Wa kwanza kutizama video zetu ama kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Mungu kafanya maajabu sana katika ulimwengu. Hivi ushawahi kujiuliza hata siku moja kwamba nyoka huwa hana uwezo wa kufumba macho wala kufumbua? Kwa na hiyo ndio sababu inamfanya nyoka awe macho muda wote. Hata akiwa amelala macho yake yanakuwa yanaonekana yako macho. Nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia moja kwa moja katika Uwoya Fashion. Langu jina naitwa Jimmy. Kila siku tunazungumzia vitu vipi ambavyo vinakuwa vina trend na mishono na vitu vyote ambavyo vinakuwa vinaenda sawa na fashion. Lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili tuende sambamba kwa kila jambo ambalo nakuwekea, utakuwa unalipata mapema katika simu yako. Twende moja kwa moja katika fashion. Tunaenda kuangalia baadhi ya fashion ambazo zimeweza kutrend kwa mwaka 2019 kuelekea mwaka 2020. Na hizi ni fashion za kipekee za vitenge ambazo ni moja kati ya fashion ambazo zimeweza kutrend kwa kiasi kikubwa sana na hatimaye kufanya soko la fashion kuzidi kukua. Madesigner wanaendelea kuongezeka siku hadi siku kutokana na kazi nzuri ambayo inaweza kufanyika. Lakini yote haya yanafanyika kwa asilimia kubwa sana na matirio ya kitenge. Kwa kitenge imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kubuni vitu vingi sana katika mishono ama katika fashion. Kwa wewe kama unapenda urembo, kama ni mtu wa fashion, kama ubunifu unakuwa ni chachu kwako, basi unaweza ukatembelea moja kwa moja katika peji yetu ya Uwoya Fashion. Utaangalia baadhi ya mishono mizuri ambayo utakuwa ninakuwekea na vitu vizuri sana kuhusiana na fashion. Utajifunza kitu. Ndio maana wanakwambia ukienda Uwoya Fashion, unapotoka hautoki mtupu, lazima utoke na jambo lolote. Nashukuru sana wanafamilia wa Uwoya Fashion kwa kuendelea kutufuatilia moja kwa moja na kuchagua mishono mizuri ya kipekee ambayo tunakuweka katika Uwoya Fashion. Lakini napenda zaidi pindi mnavyokuwa mna drop comment, mnadondosha comment kuonesha ushirikiano, kwa sababu mimi na nyie ni kitu kimoja. Endelea kuangalia baadhi ya mishono ambayo nimewaletea kwa siku ya leo. Lakini kumbuka, pindi unapokuwa unachagua mshono katika akili yako ama ufahamu wako, jifunze sana kuchagua kitenge ambacho ni sahihi, ama matilio ya kitenge mazuri ndo yanamata katika swala zima la mishono. Kwa tujitahidi sana kuchagua mishono. Kama wewe unakuwa sio fundi wa kuchagua vitenge, basi mtumie hata fundi wako ambaye unamwamini. Fundi ndo mtu sahihi ambaye anaweza kusaidia kuchagua kitenge ambacho ni original ama kitenge ambacho ni sahihi. Kwa ni hayo machache ambayo nimeweza kukuletea leo. Endelea kuangalia baadhi ya mishono. Langu jina naitwa Jimmy, lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Uwoya Fashion ndio chaguo pekee la fashion. Tunashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia moja kwa moja, na tunatoa pole kwa wale wote ambao walishindwa kusubscribe kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi hilo swala tumeshughulikia na kila kitu kipo sawa. Nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia.